Ndugu zangu, kifo kiko, kila mmoja anajua kiko. Kitakuja vipi? Tukumbushane hilo. Kitanijia nikoje? Niko hadhiri na Allah au niko kivyangu vyangu tu? Katika waja wema waliotangulia, walipoona umuhimu wa kujikumbusha kifo, kuna watu wengine waliandaa makaburi yao wenyewe. Mtu anakaa kwenye nyumba yake, nyumba yake ina kibustani kizurizuri, anaagiza mtu anakuja, nichimbie kaburi hapo. Nani amekufa bwana? Chimba kaburi, nakwambia. Unataka kuzika mpaka mtu anapata uoga, huyu mzee asijekuwa ameua mtu. Hapana, kaburi ya kwangu. Unataka kujiua? Ah, sitaki kujiua, nataka unichimbie kaburi nijiandae kufa. Na pesa zako hizi hapa. Basi jamaa anachimba kaburi huko anaogopa, naye ameshakumbushwa kufa. Kaburi likikamilika, wanaanza kumletea watu kumkagua kagua, asijekuwa ameua mtu huyu. Kumbe hakuua mtu bwana. Akikaguliwa anaonekana ni yeye mwenyewe. Hutoka usiku akaiangalia kaburi yake, halafu akakaa akaziangalia hesabu zake za siku nzima iliyopita. Nimemaliza vizuri siku yangu? Nimeimaliza vizuri, alhamdulillah. Sijaimaliza vizuri, akakumbuka kuna kitu kimemtatiza, hakulaliki. Mwanangu sikiliza, amka, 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 amkeni. Nini? Nimeangalia kaburi langu leo, nimekumbuka leo, siku ya leo mimi kuna jambo kadha kadha limenifadhaisha. Watu wana mzee siku hizi amepata wazimu au nini? Basi likimalizika limekaa vizuri, alhamdulillah. Siku imepita. Akikaa siku tano, wiki, wiki baada ya wiki, anakwenda tena analikagua kaburi lake. Hii wiki yangu imepita vizuri. Walifanya hivyo baadhi ya watu kuweka hesabu zao za kila siku. Kuna wengine wakajinunulia sanda na wanatembea nayo ili mkumbushe aweke hesabu zake za kila siku, kwa sababu kule atakakokwenda wote tutarudishwa kwa Allah. Mguu hautoondoka mpaka umekaguliwa hesabu. Anataka hesabu zake zikae vizuri, na kutafuta riziki ya halali kwenye ukweli na uaminifu kunaweka hesabu zetu vizuri za kila siku. Sitaki kukuuliza, lakini kila mmoja jiulize nafsi yako, unaitafuta riziki yako ya halali? Kwa sababu hapa ndipo tutakapofeli sana. Ni jambo la kila siku, unataka ule na familia yako, unaitafuta vizuri? Kumbuka mauti, uweke hesabu zako za kila siku vizuri. Mauti hayana ujanja, tunatakiwa tujue tutakwenda vipi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema hivi, khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mtu bora sana ni yule ambaye umri wake ulikuwa mrefu na matendo yake yakawa mazuri. Huyu mtu bora amerefushiwa umri na matendo yakawa mazuri. Wa sharru nasi